Wanaume wenyewe ni kwa uchache na watoto wa kiume ndio kabisa hawakumbukwi kusema na maisha yao. Na hii basi inatengeneza dunia ambayo hata wale wanao wa kiume wenyewe hawajielewi. Yaani ni kama hawajitambui wala hata hawaelewi ule uthamani wa wao kuzaliwa kama wanaume. Na ndio maana nikasema utashangaa sana kwenye kipindi tulicho nacho. Ni kipindi ambacho wanaume wengi wanatamani kuwa wanawake. Yaani ni kama wanajutia ile hali yao ya kuwa mwanaume. Wanaacha ile hali yao ya kuishi kama mwanaume. Na leo wengi wanatamani kuishi kama nani? Kama wanawake. Ndio wengi wanaosuka leo, ndio wengi ambao wanajibadilisha, ndio wengi ambao wanataka kuolewa badala ya kuoa, ndio wengi ambao wanatafutwa watunzwe badala ya kutunza. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ndio kipindi pekee ambacho nashangaa sana, mwanaume anatafuta mtu ambaye akimuoa basi apate maisha. Yaani anachotanguliza ni maisha, kwamba huyu ni mfanyakazi, nikimpata basi maisha yangu yatakaa sawa sawa, huyu ana mali hivyo. Yaani mawazo ya kijinga kabisa yamejaa kwenye maisha ya dunia tulio nayo leo. Lakini nafikiri ni kwa sababu tu ya wengi kuto kujitambua, ya wengi kuto kujifahamu, ya wengi kuto kutambua nafasi yao. Jamani, haleluya! Na kama tukiishi na watu wasiojielewa, hatuwezi kuwa na familia. Hatuwezi kuwa na familia kabisa, hatuwezi kuwa na familia. Hatuwezi kuwa na jamii iliyo imara. Hatuwezi kuwa na watu ambao wanaweza wakawa na mwelekeo, wakawa na dira. Kwa hiyo tunatamani sana mtoto wa kiume aanze kulelewa mapema na awekewe msingi na aanze kujielewa yeye ni nani. Jamani, haleluya! Ajitambue wala asijutie hali yake ya kuwa mwanaume. Na jamani, Mungu ndiye anayetuleta duniani, na kila aliyeletwa duniani Mungu amebeba kusudi. Kuna kusudi la kimungu kwenye maisha yake. Kuzaliwa mwanaume sio makosa, kuzaliwa mwanamke sio nini? Sio makosa. Hutakiwi kujutia hali ambayo imempendeza Mungu kukuleta duniani. Badala yake tafuta, kwa nini nimezaliwa nikiwa hivi? Jamani, haleluya! Kwa nini nimezaliwa nikiwa hivi? Ni kusudi gani ambalo nimelibeba kwenye maisha yangu? Mungu ana jambo gani? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa unahitaji sana kanisa na familia tuwekeze nguvu kubwa, tuwekeze msingi. Nataka nikwambie kabisa kwamba tukipata wanaume wanaojielewa na wenye ufahamu, familia zitakuwa imara. Na familia yote ambayo kuna wanaume wenye nguvu, utaona kuna hali ambayo ni ya tofauti kuliko ile familia ambayo haina nani? Haina wanaume. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa kuna vitu ambavyo lazima tufahamu, lazima tutambue kama kanisa kwamba tuna nyakati ambazo kuna mmonyoko mkubwa na tunahitaji sana Mungu atusaidie. Kwa tumesema kwenye kitabu cha Methali 26, 22 mstari wa 6, anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tunaona kwamba malezi ni mchakato wa makusudi. Ni mchakato wa makusudi, sio jambo ambalo linaweza likatokea tu mara, linaweza tu likatokea hivi hivi. Huu ni mchakato, ni kitu ambacho inahitaji muda, ni kitu ambacho inahitaji maombi, ni kitu ambacho ni cha kufanya na kurudia na kurudia na kurudia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ni mchakato endelevu, kwamba malezi ni mchakato wa makusudi kabisa, kwamba mtu anakuwa na kusudi. Ninataka nifanye kitu ambacho kitaniletea matokeo yafuatayo. Jamani, haleluya. Kwa nini nalea? Ni ili nipate matokeo haya. Kwa hiyo kila mmoja analelewa kwa namna yake. Ngoja niwaambie, unajua hata ukiangalia nyumbani, watoto wa kike wanavyolelewa, wamama wanaweka nguvu kubwa pia sana kwenye watoto wa kike. Si unaelewa eh? Wewe ni mwanamke, wewe ni msichana, fanya hivi. Wewe ni mtoto wa kike. Si unasikia maneno ya karibu kila siku utasikia. Si ndio eh? Si karibu kila siku utasikia. Wewe ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike anatakiwa kuwa hivi. Mtoto wa kike anatakiwa kuwa vile. Wewe ni mtoto, yaani utasikia haya mambo yapo kila siku, kila siku. Kwa namna moja utashangaa tu haya maneno yatatokea. Yatasikika mara kwa mara. Mtoto wa kike aweje kwenye usafi, mtoto wa kike Anatakiwa ajitunzeje mtoto wa kike. Yaani unasikia hayo yapo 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 yapo. Lakini hawa wa kiume wanasikia nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wa kiume wao wanasikia nini? Na hata wakati mwingine hata kwenye familia bado wanaonekana ni watu tukutu. Akivurugana na wa kike utasikia mama, muache mtoto wangu, simsumbue nani? Na yule ni wa nani? Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo malezi ni mchakato wa makusudi kabisa ambao tunapaswa kuhakikisha tunauweka. Na kwa hiyo tunapaswa kufundisha, jamani, haleluya. Huo mfano anasema mfundishe, mlee mtoto katika, mfundishe katika njia impasayo. Maana yake tunapaswa kumfundisha kulingana na kusudi la Mungu kwa habari ya maisha yake. Kwamba nini kusudi la Mungu kwa huyo mtu? Nini kusudi la Mungu kwa huo uzao? Nini kusudi la Mungu kwa huyo mtoto wa kiume? Mungu amekusudia nini? Kwa sababu Mungu hajatuleta alimradi, ameletwa lipo kusudi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ameletwa lipo kusudi. Unajua, kwa hiyo wakati mwingine tunahitaji sana kuelewa lile kusudi la Mungu na tulee sawasawa na kusudi. Na ndio maana sisi tuliookoka tuna neema ya pekee kwa sababu tunamjua Mungu aliye sababu ya watu kuwepo duniani. Na kama basi tunafahamu hivyo, tunapaswa watoto wetu tuwalee katika njia ipasayo. Na njia mojawapo ambayo inawapasa ni kuwalea sawasawa na neno la Mungu. Jamani, haleluya. Walelewe kwenye msingi wa kibibilia. Walelewe kwenye msingi wa neno la Mungu. Tamani kuona matokeo ya neno la Mungu ikitokea kwenye maisha ya watoto wako. Kama ni masuala ya ibada wafundishwe, masuala ya kuomba wafundishwe, masuala ya kumtumikia Mungu wafundishwe, masuala ya kujitoa kwa Mungu wafundishwe, masuala ya kumheshimu. Yaani haya ndiyo maisha ambayo yanapaswa kujengwa, na wakikaa kwenye mafundisho haya, nataka nikuambie lile Mungu alilolikusudia kwenye maisha yao litatokea. Lile Mungu alilolikusudia kwenye maisha yao litakuwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa unapaswa kufundisha kwa maana ya kutambua au ya kufundisha sawasawa na kusudi la Mungu. Na ngoja niwaambie, malezi ya leo yanaathiri maisha ya kesho. Malezi ya leo yanaathiri maisha ya nini? Ya kesho. Kwamba kesho ya mtu huwa inatengenezwa leo. Jamani, haleluya. Maisha ya mbele ya mtu yanatengenezwa mapema. Kwa hiyo namna anavyolelewa leo, namna msingi unavyowekwa leo, unaathiri maisha yake ya mbele. Inaathiri kwa namna njema ama inaathiri kwa namna mbaya. Maisha ya mtu ya baadaye inategemea nini kilichojengwa kwenye maisha yake. Ni msingi gani uliowekwa kwenye maisha yake. Bwana Yesu na atusaidie sana. Kwa hiyo malezi ni ya muhimu mno. Tukilea vizuri tutaona matokeo ya kesho yakiwa mema. Tutaona maisha ya kesho yakitufurahisha. Tutaona maisha ya kesho yakitupa matumaini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa malezi ya leo yanaathiri maisha ya kesho. Lakini pia malezi ni uwekezaji wa kizazi kinachokuja. Tunawekeza kwenye kizazi, ni uwekezaji. Leo watu wengi wanawekeza kwenye maeneo mbalimbali. Watu wanawekeza kwenye mabenki. Watu wanawekeza kwenye maeneo mbalimbali ili wapate faida. Mtu yeyote anayewekeza maana yake anaangalia kesho yake. Jamani, haleluya. Mtu anawekeza ili kesho yake ili ije iwe nzuri. Watu wanaweka akiba mbalimbali, lakini kwa nini anaweka akiba? Anafikiri siku zijazo sitakuwa na nguvu, na kwa sababu sitakuwa na nguvu, wakati nina nguvu nawekeza maisha yangu ya kesho. Anaanza kuweka mkakati wake wa mbele wakati leo ana nguvu. Anaanza kuweka maisha ya kustaafu wakati leo yuko kazini, si ndio? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kufikiri maisha yake ya uzeeni wakati bado ni kijana. Sasa kizazi, tunawekeza kwenye kizazi kwamba kuna vizazi vinavyokuja. Niliwaambia Jumanne kwamba kipindi cha Waisraeli walifika mahali kuna kizazi hakikutimiza wajibu wao.
Kuna kizazi haikutoa malezi yapasayo, na kilichotokea wale walipoisha, kwa sababu duniani tunasafiri. Wewe upo leo, lakini kesho utakuwepo. Wazee waliopo leo hawatakuwepo miaka michache inayokuja, watakuwepo watu wengine. Je, hao wengine ambao watakuwepo wamewekewa nini kwenye kizazi kilichopita? Ni kitu gani ambacho wamevuka nacho? Ni kitu gani ambacho wamekuwa nayo kwenye maisha yao? Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kanisa tunalo deni kubwa na familia tunalo deni kubwa la kuhakikisha kabla ya kizazi kupita kiwekeze kwa nguvu. Kwa sababu kumbuka Biblia inasema yale yampasa mlee mtoto katika njia impasayo naye hata iacha. Ngoja niwaambie, mtu aliyelelewa vizuri hata akija akipotea, anapotea akiwa anajua ninapotea, lakini njia ya kweli ni hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kabisa ninaishi hivi ninavyoishi, ninaishi vibaya, lakini sio maelekezo, sio msingi niliolelewa. Nilichoambiwa sio hiki. Kwa tunapolea tunaweka msingi wa kizazi. Tunapolea tunawekeza kizazi kinachokuja, nao watakuwa na maadili. Ngoja niwaambie, tusipolea ipasavyo tunatengeneza kizazi ambacho kitakuja kuwa na matatizo makubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kulea. Kwa malezi ya leo yanaathiri kesho ya mtu. Lakini pia tunapofanya malezi, maana yake tunawekeza. Tunawekeza kwenye kizazi. Jumanne nimesema ni kama kuhamisha, yani malezi ni kama, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kulea ni kama unahamisha nini? Unahamisha maisha. Hiyo ndio kulea. Na ndio maana sisi kama walezi, iwe ni mzazi au iwe kama ni mlezi, lazima uhakikishe kwamba unavyoishi, unaishi unavyotakiwa kuishi. Kwa sababu watoto watajifunza sana kwa kuona, watajifunza sana kwa kuangalia, sio kwa kuwaambia. Wao wanaona ile namna unavyoishi ndio yenyewe. Na ndio maana kwa mtoto ukiongea hivi na ukaishi hivi, yeye ataangalia maisha kuliko hicho unachokisema. Maana kama kwenye maisha ni la muhimu, ndio maana unaishi. Jamani, haleluya. Niliwaambia watoto wanatukana hadharani na mbele za watu bila aibu. Wengi wao ni kwa sababu wanasikia matusi ya kineno pasipokuwa na aibu. Kwa hiyo wanaona hii ni sehemu ya nini? Ya maisha. Mamangu anatukana, baba anatukana, mbona watu hawashangai? Wewe unamshangaaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wazazi, kama kanisa, tuna nguvu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunalea, tunawekeza. Na tuwekeze basi wapi? Hata hawa wa kiume ambao wamesahaulika, wasioambiwa lolote. Yaani mtoto akiasha kuwa tu kidogo anaachiliwa kama mbuzi, kwamba sasa ni wa kiume, kwa hiyo hakuna shida. Anaondoka, ajulikane ameenda wapi, anarudi saa anayotaka, amelala sijui kalala kwenye kona gani, yaani anajiamulia tu. Hapana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapana, hebu sema hapana. Tusipoteze, tusilegee, tusiachilie mwanya, tusiachilie nafasi, maana matokeo ya uharibifu inatuumiza na sisi. Msiba wao ni msiba wetu, maumivu yao ni maumivu yangu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu hiyo basi, unajua yale ambayo watayapitia huwezi kuepuka kama mzazi, huwezi kuepuka. Yule ni mtoto, si ndio? Na damu ni nzito kuliko nini? Kuliko maji. Kwa unapozembea akaingia kwenye shida ambayo pengine ungeweza kumsaidia na hukumsaidia, inakuumiza mara nyingi. Sasa tumia nafasi yako vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia nafasi yako vizuri. Haleluya. Utambulisho wa mtoto wa kiume tumesema ameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, lakini pia ana thamani na ana heshima ya kipekee, si ndio? Jamani, Bwana asifiwe sana. Ana thamani na ana heshima yake ya nini?
Ya kipekee. Ndio maana familia yote ambayo ina mwanaume, si unaona heshima yake inakuwa ni ya tofauti eh? Kama kuna kitu nakitaje pale, kuna nidhamu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwanaume, si ndio? Familia yote ambayo kuna mwanaume ina thamani, ina heshima yake. Kwa hiyo na unajua kinachoheshimiwa ni nini? Kinachoheshimiwa ni ile hali ya yeye kuwa mwanaume. Bwana asifiwe sana. Na tunaona pia kwamba utambulisho wake unapaswa kujengwa kwa msingi wa kimungu na si kwa dunia. Na kukosa utambulisho, unajua hii hali ya kukosa utambulisho tu wa kujua mimi ni nani au mwanaume ni nani, inasababisha maamuzi mabaya. Inasababisha mtu afanye maamuzi mabaya kwa sababu kwanza hajielewi. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuto kujielewa. Mtu anafanya vitu mpaka unasema huyu akili zake ziko wapi? Kwa kuna maamuzi mabaya. Ndio mtu anaamua kuwa kama mwanamke wakati ni mwanaume. Hiyo si maamuzi mabaya sana. Maamuzi mabaya sana. Na majuto kwa wazazi. Kwamba pengine mama alifurahi, baba alifurahi, familia imefurahi, jamii imefurahi kwamba tumempata nani? Mwanaume. Lakini leo unashangaa umekuwa na orodha ya wakike kwa mmoja anayejilazimisha kuwa nani? Kuwa mwanamke. Lakini pia kuna kuiga maisha ya wengine. Kama mtu ajitambui, kama atambui ule utambulisho wake yeye ni nani, basi ataishi tu kwa kuiga maisha ya watu wengine. Wanaishi hivi, basi na mimi naishi hivi. Inaitwa bendera fuata nini? Upepo. Lakini pia wakikosa utambulisho wao ni wakina nani, inaleta kuna kupoteza mwelekeo wa maisha. Kuna kupoteza mwelekeo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni changamoto gani zinazomkabili mtoto wa kiume? Nataka tuone baadhi ya changamoto leo, au kwenye kipindi chetu, baadhi ya changamoto nyingi zinazomkabili mtoto wa kiume. Baadhi ya changamoto zinazowakabili watoto wa kiume na pengine ndio inafanya wawe hivi walivyo leo. Bwana asifiwe sana. Pengine hizi changamoto ndio zinazosababisha wafikie kwenye mazingira waliofikia leo. Moja ni ukosefu wa mwelekeo wa kibaba. Ni ukosefu wa mwelekeo wa kibaba au ni ukosefu wa wanaume au wa wazazi au wa mwanaume au wa baba. Ni ukosefu kwamba kuna kitu ambacho wanakikosa. Kuna kitu ambacho wanakikosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana kwenye Waefeso nafikiri tulisoma Jumanne, anasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na katika maonyo ya nani? Ya Bwana. Waleeni katika adabu na katika maonyo ya nani? Maonyo ya Bwana. Sasa leo hatuna wababa wengi ambao ni mfano unaoweza kuigwa. Hatuna wababa wengi wanaobaki bado wamesimama kwenye nafasi yao kwenye eneo la malezi. Sehemu kubwa ya malezi ni kama wameachwa kwa wanawake, ndio wapigaji wa kelele, wanaume wakiwa wamesimama kando pasipo kusema. Unajua sauti ya baba tu inatosha kuleta marekebisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatosha tu kuleta nini? Kuleta marekebisho. Sasa kuna kukosa mwelekeo wa wababa. Na wababa wengi sasa, au tuseme wanaume wengi, namna wao wenyewe wanavyoishi ni tatizo. Yaani maisha yao wenyewe ni nani? Ni tatizo. Sasa kile kichwa kikishakuwa na shida, basi tegemea huku nyuma kutakuwa na nini? Kutakuwa na shida kubwa, kwa sababu hakuna sauti inayekaripia.
Hakuna sauti inayoonya, hakuna sauti inayoweka mipaka, hakuna sauti inayoweka katazo, hakuna sauti inayoweka michoro kwamba tuko mpaka hapa, utaratibu wa hapa utakuwa 1, 2, 3. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hiyo inapokosekana, basi tayari hawa watoto wa kiume wanakosa mtu wa kuwashikilia. Maana kuna mahali ambapo unakuta wanawake wanaweza wakashindwa mapema kwenye swala la watoto. Na ndio maana unaweza ukashangaa sana hata mtoto mdogo anamvuruga mama yake, alafu mama yake anasema ngoja baba yako aje. Aje nifanye nini? Nimwambie. Sasa huwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu kwanza unajikuta hukuwa kwenye tukio, hukuelewa nini kilichoendelea, lakini namna utakavyoshirikishwa unatakiwa uchukue na maamuzi, si unajua eh? Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Unaingizwa kwenye karata ambayo hukuwepo hata hukujua imeanzaje. Kwa hiyo wanasema ngoja baba yako aje nitamwambia, ngoja baba yako hivyo. Kwa wakati mwingine ni kama kuna mahali ambapo wamama wanafika wanakwama, lakini baba yuko wapi? Sauti ya baba yuko wapi? Sauti ya mwanaume yuko wapi? Msimamo wa baba uko wapi? Kwa sababu ili kuwaandaa hawa, ili kuwatengeneza hawa, lazima awepo baba mlezi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukosefu huu wa wababa ni chanzo cha changamoto zinazowakabili hawa watoto tulio nao leo. Kwa hiyo wanakuwa kama watu wasio na dira. Na malezi ya sasa hivi tofauti na miaka ya nyuma, kwamba miaka ya nyuma kila mtu anaweza akawa mzazi, kila mtu anaweza akawa mlezi, kila mtu anaweza akamnidhamisha mtu, lakini sio kizazi cha leo. Gusa mtoto wa mtu uone. Na hii imepelekea watoto kutokuwa na nidhamu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna heshima. Kwa hiyo mtoto anaweza akaonekana na viharibika na akaendelea kuharibika kwa sababu hakuna mwanya unaomruhusu mtu wa pili kusaidia. Bwana Yesu na atusaidie sana. Na hiyo ni changamoto kubwa sana. Mungu atusaidie sana wanaume. Maana Bwana Yesu atusaidie sana. Baba ni mwalimu wa kwanza wa mtoto wa kiume. Ni mwalimu wa kwanza wa mtoto wa kiume. Amfundishe maisha yanakuwaga hivi. Maana haleluya, mwanaume anapaswa kuwa hivi. Kwenye swala la kuamua, mwanaume anatakiwa afanye hivi. Haya mahusia leo wanayapatia wapi? Mungu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie turudi kwenye nafasi. Turudi kwenye nafasi.